Jana ilitokea sintofahamu baina ya kiungo wa kimataifa wa Zambia anayecheza Simba Sports Clotous Chota Chama na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Mo Dewji. Chama alikuwa live kupitia Instagram account yake na katika mazungumzo yake Mo Dewji alikuwa ni miongoni mwa watu wanaofuatilia. So Chama katika mazungumzo yake alimsifia aliyekuwa afisa habari wa Simba Sports Haji Manara ambaye kwa sasa ana tofauti na Mo Dewji, kitu ambacho inaonekana Mo Dewji hakukipenda na kushindwa kujizuia na kuandika comments kadhaa, ikiwemo alimuuliza Chama, Manara ndio anakulipa ada za usajili? Hakuomba radhi, yani akimwambia Manara alikuwa anamsifia, hakuomba radhi kwa yale maneno ambayo alisema kuhusiana na CEO, lakini pia hata kwenye press yake hakusema kitu kizuri. So Chama leo ameandika ujumbe wa kuweka sawa hali ya hewa na kuhusiana na issue hiyo kupitia Instagram account yake. Unajua kila mtu anasema lake kutokana na kile ambacho kimetokea, wengine wakiona Chama amefanya sahihi, ameeleza ukweli, lakini wengine wakiona Mo Dewji yuko sahihi, lakini pia wengine wakiona Mo Dewji yuko sawa. So Chama ameandika kupitia Instagram yake, ameandika ujumbe ambao unaashiria kumaliza tofauti au kuweka sawa kuhusiana na watu ambao wanatakiwa kuelewa kwamba kuna maadui wanataka kuwatawanya. Chama ameandika hivi: jana bila kutarajia kuna vitu vilitokea, lakini kila kitu kipo sawa. Kama nilivyosema, binafsi namkubali kila mmoja ambaye anaitakia hii klabu mazuri bila kuwa na ubaguzi wala shinikizo. Watu wengi wangependa kutuona tunagombana pasipokuwa na sababu. Tusiwape maadui nafasi yoyote ile ya kututawanya. Tuna kombe la ligi kuu na AFC la kutetea, bila kusahau tuna kazi ambayo haijamalizika kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Tutaonana hivi karibuni. Huu ndio ujumbe wa Chama ambaye ameupost kupitia Instagram account yake. Mimi naitwa Ramadhani Mwelondo. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com pamoja na Instagram, Twitter na Facebook ni kwa jina moja tu la Millard Ayo.